Na Roho Mtakatifu. Wema wako haulinganishwi na kitu chochote. Nafsi yangu yote inakusifu wewe Bwana, unayeniwezesha kuishi siku baada ya siku kama sista wa shirika la Msalaba. Nashukuru kwa njia mpya na za kina, umoja wenu wa kufanya kazi. Umenipa hamasa ya kuendelea kukutumikia na hatimaye niweze kufikia lengo la kukufanya wewe Mungu mwema ujulikane na kupendwa na watu wote. Miaka niliyoishi katika familia ya masista wa Msalaba, kwa hakika nimeuona uzuri wako kama mfinyanzi, na mimi ni udongo. Umenifinyanga niwe vile unavyotaka. Mchakato haukuwa rahisi, lakini uzuri wa safari yangu ni mzuri sawa na chungu hiki ninachokishika mikononi mwangu leo. Nilitambua wito wangu kama shahidi wa furaha yenye neema na nikajipa changamoto ya kuona zaidi ya nafsi yangu. Ninakutolea ishara hii Bwana Yesu, na ninaomba tu neema na upendo wako kwangu viniongoze katika safari yangu ya kukutumikia wewe daima. E Bwana Yesu, pokea sala yangu.
Neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Bwana wangu na Mungu wangu, napiga magoti mbele zako nikikushukuru kwa wema wako wa ajabu katika maisha yangu. Asante Yesu kwa kunistahilisha ingawa sistahili makuu haya yote. Nasema asante Bwana kwa upendo wako kwangu, kuendelea kunijidhihirisha katika safari yangu ya wito ulionijalia. Umenilisha kwa neno lako na hata leo hii na kutolea Biblia hii takatifu. Uendelee kuniongoza katika maisha yangu, unijalie maarifa yako ya mbinguni, unizidishie Roho wako Mtakatifu, ukanijalie hekima yako ili niweze kuenenda katika maagizo yako na kusikia sauti yako daima maishani mwangu. Bwana Yesu, hekima yako iniwezeshe kuwa taa ya kuwaongoza wengine kwako ili waweze kukujua, kukupenda na kukufuata wewe Mwokozi wa maisha yao. Bikira Maria mama wa Mungu, uniombee. Mama Claudia, mwanzilishi wa shirika letu, uniombee. Yesu mpendwa wa maisha yangu, pokea sala yangu. Amina.
Mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakaa gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yohana 8:12. Bwana Yesu, nitakusifu milele na milele, na kwa nuru yako naomba uniwezeshe niweze kuona nuru. Na kushukuru kwa zawadi ya maisha na wito ulionijalia, na kushukuru kwa neema na baraka na kwa kuniongoza katika safari yangu ya maisha. Bwana Yesu, nakutolea mshumaa huu unaowaka kama ishara ya maisha yangu. Mshumaa huu uangaze njia na matendo yangu siku zote za maisha yangu. Uwe mshumaa wa upendo kuhamasisha maisha yangu ya kila siku. Mshumaa wa neema kupunguza mizigo mizito, na mshumaa wa furaha licha ya huzuni zote. Ninakuomba Bwana Yesu, unipe nguvu ujasiri na neema ya kujenga ulimwengu wa haki na amani kwa njia ya nuru ya Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana, kwa unyenyekevu naomba upokee sadaka yangu. Amina.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakolezwa na nini? Haifai kitu tena, ila hutupwa nje na kukanyangwa na watu. Mathayo sura ya 5 aya ya 13. Mungu Baba Mwenyezi, mpaji wa yote, ninakuja mbele zako kwa moyo mnyenyekevu kukutolea shukrani zangu za dhati kwako, wewe uliye chanzo cha uhai wetu. Na kushukuru kwa zawadi ya maisha na wito ulionijalia na kwa kuwa nami tangu nilipoanza safari yangu ya kukutumikia wewe katika shirika hili la msalaba la masista wa msalaba. Upendo wako kwangu umekuwa ni nguvu katika maisha yangu ya malezi. Naomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuniimarisha katika wito wangu ili niweze kukufanya wewe upendwe na kujulikana na watu wote. Ee Mungu Mwokozi wangu, nakutolea chumvi hii kama ishara ya majitoleo yangu kwako, kama ilivyo kazi ya chumvi kukoleza ladha ya chakula, kutunza na kuhifadhi chakula kisioze, kutumika kama dawa na pia ni alama ya heshima na busara. Na kuomba uniongoze katika maisha yangu yote, ili kwa matendo yangu mema yakoleze na kuangaza wengine wafuate mfano wangu na kumtukuza Mungu katika maisha yao ya kila siku. Ee Bwana Yesu, pokea sala yangu.